Ya, wanapoingia tunaruhusiwa kuwashangilia, maana hii haina maksi yoyote, ni ruhusa kutoka kwa jaji kiongozi. Vigelegele msiwaonee wivu, hata tu kwa kupendeza. Tuwashangilie vigelegele. Ni kwaya ndiyo inapelekea wanakwaya tunapata suti za aina mbalimbali. Kwa hiyo vigelegele usiwaonee wivu. Vigelegele kwa hata kwa kutabasamu tu, mtu umeambiwa unapoingia tu unatabasamu. Weka vigelegele kwa ajili ya kwaya kutoka Vwawa. Tukiendelea kumfuatilia Tuntufye tutamuona kama yuko kwenye kwaya. Mara nyingi anamiliki kitambi. Vigelegele kwa wingi, vigelegele kwa vigelegele.
Nimependa makao ya nyumba yako na mahali pa maskani ya utukufu wako. Bwana, Na kupata neema ya kutosha. Sauti zetu za wasadaka, naye Kristo awa nguvu yetu.
Salamu zake, hizo ni salamu zake Mtume Paulo kwa mkono wake mwenyewe. Takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Asante kwaya ya hongera sana, ni kwaya ya kwanza kabisa kuanza kutumia fimbo. Kwa hiyo ya lakini mambo mazuri sasa, maana bado mko kwenye mtihani, sina mamlaka ya kuongea zaidi. Basi nikaribishe wale wanaoshiriki masakramenti kwenda, mmoja akachukue huku, mwingine huku, wengine waendelee kusali rozari. Ya mwingine anaenda huko, naendelea kuomba. Hongera sana. Haya.
Asanteni sana, karibuni sasa katika darasa la Katekisimu ya Kanisa Katoliki, na wala msiwe na mashaka, maswali ni mazuri kabisa. Swali la kwanza. Swali la kwanza tafadhali.
Namba 69.
Swali namba 69. Kwambia tutajie, kwa kuwa Wakristo wanatakiwa kuwa na mahusiano mema na mapadre wao na viongozi wao wa kiroho. Tutajie sasa mapadre 10 wa jimbo.
Padre Mwakamela, Padre
Tunataja wale waliopo hai.
tunaanza na Padre Isaya Nyambo, Padre Dennis Hura, Padre Mwanibanza, Padre Laurent Mwambala, Padre Xavier Mafimbo, Padre Mwashalipo, Padre Simfukwe.
Asanteni sana, mmetaja mapadre 7, sasa mmepata maksi 15. Swali linalofuata.
Namba 86.
Swali namba 86, dhamiri ni nini?
Dhamiri ni tendo la rohoni ambalo mwanadamu anakuwa nalo linamuongoza ili asiweze kutenda matendo mabaya. Inatoka moyoni mwake kwamba inamfanya awe asiweze kutenda matendo mabaya ambayo yanasababisha kutenda dhambi. Ni msukumo wa rohoni.
Asante, mmejitahidi sana kwa hapo. Kwa maelezo ulivyojikanyaga utapata maksi 20. Ni sauti ya ndani inayomwambia mwanadamu mema na mabaya, au ni mazungumzo ya ndani kabisa ya Mungu na mwanadamu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1776 mpaka 1777. Swali linalofuata.
Namba 36.
Swali namba 36 linahoji hivi: upi ni msingi wa amri zote tunazozijua?
Msingi wa amri zote tunazozijua ni upendo. Ni amri ya upendo.
Asante sana kwa kuwa umejibu vizuri, unapata maksi 15. Hujatuambia upendo kwa nani na kwa nani, ni kwa jirani na kwa Mungu. Swali linalofuata.
Namba 77.
Swali namba 77 linahoji hivi: maisha ya uzazi yanapaswa kuheshimiwa vipi? Maisha ya uzazi katika ndoa yanapaswa kuheshimiwa vipi?
Maisha ya uzazi katika ndoa yanatakiwa kuheshimiwa kwa kulea, kwa kupendana wanandoa, kulea watoto waliowapata na kuwatunza vyema kadri ya maadili ya kidini na kijamii.
Tunashukuru sana kwa majibu yako. Maadili ya maisha ya uzazi yanapaswa kuheshimiwa ndani ya ndoa Kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa kufuata njia sahihi katika kuendelea kukuza ubinadamu, hasa katika kukataa vile ambavyo vipo kinyume kama vidhibiti mimba ambavyo vimeainishwa na kanisa kwamba havitakiwi. Hapo tunakuwa tunaendana na maisha sahihi ya kimaadili ya kanisa kulinda uzazi wa ndoa. Kwa namna hiyo unapata maksi 10. Swali lingine.
Namba 20.